Wakenya wenye ghadhabu waliweza kuandamana pamoja na Wakenya wengine pale along Thika Road na wakaweza kuchukua hatua moja moja hadi katika ofisi kuu ya DCI headquarters, wakilalama kwamba wanahitaji justice for Jeff kwa kuwa kesi ya Jeff imekuwa ikiendeshwa mwendo wa konokono. So walikuwa na ghadhabu sana na kuiomba DCI iweze kuchukua hatua mwafaka badala ya kuzuazua katika hii kesi. Hapo ndipo ilipopelekea wana DCI kuweza kuingilia kati na kuzungumza na umati huo uliokuwa na ghadhabu na kusema kwamba hawakuwa na evidence tosha, walikuwa wanahitaji more time kuweza kuhakikisha kwamba wana evidence tosha, na pia wakasema wanangoja evidence ya forensic analysis kutoka kwa senior government pathologist ndiposa waweze kuchukua hatua mwafaka kuhakikisha kwamba wale ambao waliweza kuhusika katika kifo chake cha Jeff wameweza kutiwa mbaroni. Na umati ulisema kana kwamba DCI imeweza kushindwa na kazi ya kumpa Jeff justice, watachukua hatua mikononi mwao, na hii ilipelekea DCI kusema kwamba kana kwamba wangeweza kuchukua hatua mikononi mwao, DCI ingehakikisha kwamba wameweza kutiwa mbaroni kwa kuchukua sheria mikononi mwao. Na akadokeza zaidi na kusema kwamba hawezi shika mtu ambaye ni innocent kwanza na kuweza kumwekelea yeye ndiye aliweza kuhusika katika kifo cha Jeff hadi wapate ripoti mwafaka, ndiposa waweze kuhakikisha kwamba wameweza kutekeleza majukumu ya sheria ya kuweza kuwahukumu wale ambao waliweza kuhusika katika mauaji yake.